Baadhi ya wanawake kisiwani Pemba wametumia siku ya maadhimisho ya wanawake duniani kuelezea madhila na unyanyasaji wanaokutana nao wanapokwenda kwenye ofisi za taasisi mbalimbali zikiwemo za serikali kutafuta ajira. Mabosi hutaka kuwabaka kwanza ndio wapatie ajira, jambo linalorejesha nyuma matarajio yao. Wanawake hao wameyasema hayo kwenye ukumbi wa Jamhuri Hall Wete walipokuwa wakiungana na wanawake wenzao ulimwenguni kuadhimisha siku ya mwanamke kwa kufanya kongamano la kujadili matendo ya udhalilishaji wanayofanyiwa wanawake sehemu za kazi hapa kisiwani Pemba.
Ofisi za Pemba yetu. Kwa ni mtu ambaye unamuona na heshima, ni mtu ambaye ananizaa kabisa. Nikakutanishwa naye na mtu ambaye amenikutanisha naye ni mtu ambaye alikuwa anamuamini 100% kwamba anaweza akanisaidia ama vipi. Kwa hiyo nilivyoenda kupeleka aliniita siku moja, nikaenda ofisini kwake. Nilivyoenda ofisini kwake akaniuliza kama umeomba nafasi, nikamwambia ndio nimeomba nafasi. Umesomea kitu gani? Nikamuelezea. Lakini wakati tunazungumza ananiambia kwamba fanya hichi, fanya hichi. Baadaye nikaja nikajikuta, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa katika meza hivi, nimekaa kwenye kiti alafu mbele kuna meza, nimeweka mkono namsikiliza. Baadaye nikamuona yule mzee ambaye ananizaa, nilizee kubwa kabisa, likaanza kunishikashika kwenye mikono. Nikasema jamani, hichi kitu gani? Lakini akaanza kunishikashika hivi, nikasema jamani. Lakini kipindi hicho nilikuwa sijui kama ni uzalishaji, nikajua labda ndio kutongozwa. Lakini nikasema kutongozwa hii kabla ya kuambiwa. Kwa hiyo akaanza kunishikashika hapa. Nikamwambia baba, subiri baadaye nirudi, nitakuja kukueleza chochote ambacho kitaendelea. Mimi nikaondoka zangu. Baada ya hapo karibia majibu anataka kutoka. Nimeshafanya interview tayari. Majibu anataka kutoka, akanipigia simu. Akaniambia majibu anataka kutoka, kwa hiyo naomba tuonane. Tuonane. Tuonane ili tuzungumze vijimambo mambo. Vijimambo gani baba yangu? Na kama ni kunisaidia, ni kunisaidia kawaida. Akaniambia hapana, ili mradi kwamba mambo hayo hivi hivi. Mimi nikamkatalia kwa sababu si tayari alishanishikashika mikono. Nikajua hapa kuna kijambo, hili lizee hili, hapa kuna kijambo. Kwa hiyo baada ya hapo nilichomwambia mimi, nikamwambia hivyo vitu ambavyo unavihitaji wewe mimi siwezi kufanya. Kauli ambayo alinipa, akaniambia kama utakuwa na msimamo huo hakuna siku utapata kazi. Na ni kweli sasa hivi nikaribia miaka 4 tangia nimemaliza chuo, lakini nilisema ni maskini, siku napata kula, siku sipati kula, lakini hakuna siku ambayo nitatoa mwili wangu kwa ajili ya kupata kazi. Kwa hiyo ni uzalishaji ambao umenikuta, na si mara moja wala mara mbili. Mara nyingine nikienda, kuna siku pia nimeenda kuomba nafasi, kuna mzee akanikuta natoka utumishi kwenda kupeleka barua, akaniita, mwanangu njoo. Nikaenda, kwani vipi, naona nakuona siku nyingi, mara mimi utumishi nimepeleka barua mpaka boksi limejaa. Kwa hiyo akaniambia mbona mara nyingi nakuona unaenda utumishi? Nikamwambia nimeenda kuomba ajira. Akaniambia njoo. Akaniambia mimi ajira utapata. Nitapataje ajira? Utapata ajira lakini kuna vijimambo tuzungumze. Siku ya Ijumaa njoo. Nikamwambia vijimambo vya kawaida. Si unajua roho ya kutapatapa? Mimi nikaenda. Nilivyoenda ananiambia sijui tunataka tusafiri twende huko, mara vijimambo nipe nikupe. Nikamwambia babangu, hiyo nipe nikupe hiyo. Kwenye mambo mengine huko lakini sio mie. Kwa hiyo kama nitakufa maskini, nitakufa bila kazi, pote ya bondeni. Kwa sababu ninachoamini kama Mungu kakuwekea siku fulani uingie katika kazi, hakuna mtu wa kukusimamisha. Na kama hajakuwekea mpaka utaingia kaburini, hakuna atakayekuingiza katika kazi. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu, hizi changamoto tunakutana nazo, hususan vijana ambao tunatoka chuoni, ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Huwezi kupata kazi kwa mara ya mwanzo, lazima udhalilike. Mimi ninao marafiki ambao nawajua wametumika kwanza ndio akapata kazi. Kwa hiyo tusipoamua sisi wenyewe kuweza kujidhibiti ama kujiwekea heshima zetu, hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kutuwekea heshima zetu, kwa sababu wanaume lengo lao kubwa asilimia.
Pale. Lakini kilichonitokezea, mimi nasubiria ajira, najitolea, ishakuwa tayari ajira. Kuna mwenzangu ambaye kwa yuko nyumbani atakuja kuchukuliwa kuweka pale, lakini hajachukuliwa bure, alitoa hiyo rushwa ngono. Baada ya kutoa rushwa ngono, mimi akanipiku, yakachukua ile nafasi. Lakini sijakaa kimya, nikasema ta huyo alionifanyia hivi na mimi ana bosi wake, itabidi nimfuate. Nikamfuata bosi wake na yeye akaitwa, akaenda akaelezwa ile kesi, ikamuuma sana. Lakini bado nipo kwenye lile eneo lake. Alichokifanya, aliniita ofisini, akaenda akanipa hayo maneno, kwenda juu kwenda nishtaki kwa sababu nafasi hujaipewa, kanampa fulani. Wajua mimi na yeye tulivyo yule, wajua ananipa nini yule. Na mimi nililomjibu nilimwambia hicho anachokupa unakijua wewe, lakini mimi hapa najenga taifa, ilikuwa unipe haki yangu, na yule unitafutie minzi nyingine umpe ile nafasi. Basi tukakaa pale, nikaambiwa nisubirie itatokea nafasi nyingine iko maeneo fulani, kuna mmoja kastaafu pale, tutakupa hiyo nafasi kwa sababu ushaenda kutushtaki pale. Nikasubiria, ndio nasubiri, nataka ajira.
Haijawa muda mrefu nikapelekwa ile sehemu pale, nikaenda nikajenga taifa tena, lakini akaja mmoja alikuwa kwa ofisi ile, akaja nikuta pale, kushakuwa hapa Bi Salma siku hizi. Nikaambia ndio, najitolea hapa. Anaambia na kuhakikishia nafasi hupewi na atakuja fulani. Na ulipokuja muda alikuja yule yule niliambiwa, alitoka wizara.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM ambaye alikuwa mgeni rasmi katika kongamano hilo, Bi Safia Mzirai, amekiri kuwepo kwa unyanyasaji huo katika maeneo ya kazi.
Ni malalamiko mengi ambayo ninayapata kutoka hata kwenye taasisi nyingine, labda kwenye wizara tofauti ya kesi kama hizi, kwamba kuna moja mbili tatu, mpaka wengine walikuwa wanafikiria kuacha kazi. Ameajiriwa kama juzi, na badala yake sasa anaambiwa, anatokea mwanamume anamwambia kwamba wewe unipe suala la ngono, la sivyo nitahakikisha kwamba kazi utaiacha.
Mapema mratibu wa jumuiya ya Action Aid Maalim Omar Kiswani Pemba amesema uelewa wa watu juu ya udhalilishaji, takwimu zinaonyesha kuwa makosa hayo yanaongezeka kuripotiwa siku hadi siku.
Shindwa kutoa taarifa na wengine wanabakia nazo wenyewe kwa sababu ya kuona aibu. Lakini baada ya taaluma kuongezeka, uwezo wa watu kukua, nafasi za kupata taaluma ya kupambana na udhalilishaji umeongezeka, kesi hizi zinaongezeka kuweko wazi zaidi katika vituo vya sheria, mahakamani na polisi. Haidhuru, takwimu zinaonekana zinapanda. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuwepo kwa taaluma.
Nikiripoti kutoka hapa Kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar